Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko bien? Habari ya siku ya leo, mumelamukaje kule ambapo mnapokuwa kwa hii asubuhi kabisa, saa hii ngali asubuhi ni vile mahali pote mnapokuwa, tunasema mjambo kwenu bandugu yetu, mjambo kwenu wa baba, wa mama, wa ndugu na kila mmoja mahali ambapo anapokuwa, na watu wote wa Bukavu, Goma, Kisangani, Lubumbashi, Uvira, na watu wote wa Maniema wote tunasema jambo kwenu kabisa. Watu wa Kalemi, Kalemi tunasema jambo kwenu. Tunasema jambo kwa wazalendo wote kwenye mapambano, mahali pote mnapokuwa huko kwenye mapambano, tunasema wazalendo, songa mbele, songa mbele kabisa. Tunawaambia kabisa msonge mbele kabisa, msonge mbele, ale morale, morale, msonge mbele kabisa. Ya kabisa ni kitu ya mzuri kabisa, tukiwatakia wandugu zetu amani kwa kila mmoja anayekuwa pamoja nasi, la patrie ou la mort. Ni vile ndugu zangu kabisa, ni kitu ya maana sana unapojitoa kwa ajili ya udongo wa mababu, ni kitu ya lazima sana. Ni kitu ya lazima kabisa. Ni mimi wako kama vile unavyosikia. Ni nani? Eh? Ni nani mimi? Ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja kabisa, nimekuja nikikwambia wandugu zetu, mambo iko butamu huku ng'ambo, Ngambo ya pili huku, ng'ambo ya Plaine de la Ruzizi, doria zinakula moto. Nakwambia kama wazalendo wanapiga doria mzuri sana, mzuri sana. Nakwambia kama songa mbele inaendelea kabisa, watoto wetu wanaendelea kusonga mbele kabisa, wakiwepo Makanaki kabisa. Ha, Makanaki iko pale kabisa akifanya mambo huko kabisa ngambo za Uvira, Uvira kabisa. Mambo iko bien. Tukiwa na muzalendo mkubwa huko kabisa, naye ni Amuli Yakutumba. Tukiwa na mwingine kwenye uwanja wa mapambano kabisa, wanamwita Mutetezi. Yani unaona kama huyu kabisa ni mteteaji wa binadamu, naye kabisa hapa ni mzuri kabisa. Yani kwambia hawa wa baba wanatetemekesha vijana, wanatetemekesha kabisa dunia na wanaonesha kama Kongo iko na wanaume. Eh? Kongo iko na wanaume. Kungambo ya Nord Kivu hapa tunakuwa naye nani? Janvier Karahile, mzee kabisa, mzee wa hekima yeye kabisa, huku anatetemekesha kabisa ngambo ya huku, na tukikuwa na Kabido, tukiwa na Bido Shimirai hapa kabisa, Gidon Shimirai na Kabido bote tuko nabo hapa kabisa Nord Kivu, na mimi nakwambia kabisa hii ni majina ya wale masujaa wetu ambao wanajitoa kwa ajili ya udongo kabisa, na hapa wazalendo wote wa Masisi, wa Rutshuru na wote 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 tunasema jambo kwenu mahali pote mnapokuwa huko shambani la vita kabisa, tukiambia ba CMC kabisa, tunasema jambo kwenu huku Nord Kivu, na tuna CNPSC nayo tunasema jambo kwenu papa Amuli Yakutumba na CNPSC yote. Na sasa kwa jumla wote wanaitwa RAD, na ninawaambia jambo kwenu nyote watumishi wa RAD. Yani RAD ni muungano yao wote sasa kwa pamoja, yani ikuwe Nord Kivu, Sud Kivu, hii ni muungano ya wazalendo wote wanaitwa RAD. Na hapa kabisa tunashukuru sana kwa wasujaa wa RAD na tunashukuru sana kwa wazalendo wote kwa jumla. Na hapa kabisa tunasema jambo kwa kila mzalendo. Yani napiga bravo. Mnasikia bravo yangu ile ni bravo, haiko mabale, hii ni bravo. En tout cas, vous êtes bien, vous êtes des combattants de la République démocratique du Congo. Na nyinyi ndio tutabakia nabo kama vile wasujaa wa Kikongomani. Na wazia mu miaka 5 iko mbele, hakuna mtu mwatachezeaka Kongo juu Kongo iko na banaume.
Kongo iko na banaume. Hasa tutagusagusa, labda mtanisamea, tutakuwa na topic moja, lakini tutagusagusa. Lakini thème ambayo tutaendea yako zaidi sana inasema wazalendo wanasonga mbele, Kongo ni yetu. Yani pande zote kabisa wazalendo wanaendelea kusonga mbele na kabisa décision iko moja tu, décision ni kupigania udongo wetu na kufa kwa ajili ya udongo wetu. Ni lazima kabisa kila mmoja akuwe patriote kwenye iko, labda bameisha kukamata kwenye wona ikala, lakini uwe patriote pale. Patriote ya solo atongaka mboka na ye, ha? Ndio vile banaimba multimatum aseme patriote ya solo atongaka mboka. So na weye uko vrai patriote, haiko mutu wa inji njo takia kujengia nchi yako, haiko mutu wa inji njo takia tia sécurité kwenye unaikala, haiko mutu wa inje njo mwenye atakia kuonesha benye unayua. Musivale pantalon zenye haziko zenu bandugu yangu, musivale manuméro ya biato yenye haiko yenu. Kuko bitu bya bakongomani na kuko bitu bya batu ya inje ya bageni. Alors hapana kukamata pantalon yenye haiko yako uivale, haita kuenea puisque haiko numéro yako. Niliona jana batu banavala manuméro zenye haziko zabo, balifanya kwa fimbo, lakini c'est-à-dire que labda unaweza ivala tu nafunga na kamba na itakuenea tu kwa nguvu. Yani nikwambie tu kama ministre wa affaires étrangères wa Kayikwamba Wagner wetu wa Congo amesema mbele ya ONU, anasema ya kwamba kote kwenye M23 ilikamata inakamata watu inawafunga. Donc ni kusema ya kwamba batu ya Goma, sisi watu wa Goma hapa tushakuwa kama vile wafungwa, kama vile gouvernement ya Congo imesema mbele ya ONU, na watu wa Bukavu nao wamekuwa kama wafungwa. Alama ya ufungwa ya kwanza ni kunyolesha batu. Unayua bakisha kunyola banakuwa banakufunga. Zamani shie mkunyolewa kwetu ilikuwaka ni kusema babako akikufa njo bana banyola nye bote lupala, wala mama yako naye banamunyola lupala. Kama ni baba alikufa, bagarçons bote bananyolewa lupala na mama ananyolewa lupala, inaonyesha kama alifisha. Et aussi kama unafungwa mugereza kubwa, yani prison centrale, hapa nako unaweza ukafungwe sababu uko mfungwa, yani umefananishwa na mfu ambaye hana cha kufanya kudunia tena. Na anayeingia ndani ya kiaskari ule banaita kurutu. Kurutu naye banamunyola. Njo watu watatu ambao wenye wananyolewa. Na hapa ukiona mtu anakimbilia kukutosha nywele, anakuwa anakushusha madaraka yako. Kwa ngambo ingine anakuwa amekuongoza. Donc iko esprit de pouvoir, donc esprit de domination. Ok, hapana pouvoir, ni esprit ya domination ile kubanyolesha nyie bote kusudi kenye batasema chote mukwe muko tayari kukifanya. Donc hii esprit ya domination njo esprit yenye iliingia mu batu bote benye balinyolewa, donc biko déjà dominé par le diable. Mi ndakuwa nasemesha ukweli, acha nibaoneshe hii esprit de domination gisi inakuwaka avant nibaambie avance ya songa mbele ya wazalendo. Nataka nibaambie kwanza esprit de domination inatokaka kwanza banakutosha nywele. Acha nibaoneshe réalité yenye iko typique. Wakati yenye Samsoni alikuwa na nguvu ya kupigana, kitu ya kwanza balimuwezea ni mwanamke. Na huyu mwanamke kitu ya kwanza alifanya kusudi aweze hiki kitu, alianza kwanza kumtosha nywele. Yaani unaona kama hivi ni vitu vyenye inalomba tu kujua na kuelewa kitu gani yenye aba babwana banataka kwa kuwatosha manywele. Baliyua kama Bukavu iko fort, baliyua kama batu ya Bukavu ni ba Samsoni, lakini kitu ya kwanza inaweza Bukavu ni kubatosha kwanza nywele, kubashusha fimbo na Kuwatosha nywele. Hivi vitu mbili njo baliya kama Bukavu kipiga mtu fimbo anakuogopa. Kitu ya pili baliya kama Bukavu wakikutosha nywele utakuwa uko soumis, unakuwa chini, unakuwa andas, eh? Donc ni kusema inabidi kujua hiki kitu kabisa, watu wa Bukavu mufunguke mecho na mjue kama munakuwa mu esprit ya domination, na hii esprit ya domination itatembea fasi yote. Moi je vous jure, je vous jure. Alors wakati yenye unanyola nywele yako, jua kama pale déjà unapana pouvoir, unapana nguvu kwa ule mtu mwenye kona kuongoza. Et c'est pourquoi unakutana ka garçon wala bugarçon buili bunafanya nini? Bunajiunga fasi moya, bunakupiga fimbo noko naona we papa mzima. We mwenye ulikuwa unapiga commando wa FARDC akitaka kunyang'anya téléphone, munaendana kabisa mabombi mangumi, munaendana kabisa naye, lakini kenye kiko sa fimbo kana kupiga ingine fimbo, aone kama hii ni problème yenye ko très sérieux. Ih, acha niwaambie kama mimi ni Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Sina woga ya mtu rafiki yangu, na Mungu iko hapa. Najua kama siku yako ikifika inakuwa inafika, yaani ikiingia hata saa hii hawezi ikwepa, hata uingie mudusho na Teresa na njo kifo yako inafika. Na hapa kifo yote inalumaka bandugu yangu, mwenye alikufa muhopitali na mwenye alikufa na sinzia wote wanasambaka. Affaire ya matata kabisa, nikwambie tu kama wazashu wanaendelea kabisa kusonga mbele, yani wanaendelea kuwa wasonga mbele kabisa kwenye biko. Mi nakwambia matata iko huku ngambo ya Plaine de la Ruzizi, nakwambia kona zote za Plaine de la Ruzizi watoto wetu wanaendelea kabisa kuongoza kabisa na hapa kuma ya moto, mi nakwambia leo masasi kabisa ilipiga nyingi sana, na watoto wetu waliendelea kumrudisha adui nyuma kabisa. Hivi nakwambia kama adui anaanza panda milima ya Ngomo ngambo ya Ruzizi, donc kunaenda na mai ya Ruzizi, ile mstari ya mai ya Ruzizi, lakini mi najua kama atapata shida mwa hii milima hapa, sababu kuna kuwa ngome zetu ziko katikati ya milima ile. Najua kama atapata shida. Unajua déviation ambao walidévier kupitia huko ngambo za Cyangugu, walidéviaka kupitia Cyangugu juu waliogopa kupita Mungomo bilibakuia nguvu sana. Alafu sasa wakadéviaka kusudi waangalie kama wanaweza kamata Kamanyola kwa urahisi, lakini mi nakwambia kama mambo iliwakuia nguvu kabisa. Yaani wakati yenye masasi ilianza kulia, wazalendo walisogea polepole. Njo jana ukuona wanakuwa sa vile wenyewe wanakamata Kamanyola mwele ma 14h50 tuliwaambia. Kumbe ma 18h30 mwele usiku wazalendo walirudia na moto ya mingi sana na kuwapiga manake muzuri sana, bali bafrapper très fort, très fort. Sa inatoka kuongea na ndugu yetu mzalendo pale Kamanyola, anatuambia seme papa, tuko na basoda, batoto yetu biko nguvu sana, biko nguvu sana. Na leo kwa leo abalie chakula, abalie munition, banalia budongo. Unasikia sasa benye biko leo kwa leo, sasa hivi tuko tunaongea na wewe, abalie chakula, abalie munition, banalia udongo wao, na banasema il faut que Bukavu ikuwe récupérée coûte que coûte. Donc ni kusema unaona hawa bwana abakwena nguvu, banauzaka njo unaenda uza uko nauza njo budongo, eh? Uko nauza unasema pale Uvira nani mwanongoza pale, unapana unaita ku téléphone, ewa mimi nakusukumia mamago wako pale wa me utuachie njia ile ni bulozi. Sasa ya Kutumba haiko vile, Makanaki haiko vile, Mutetezi haiko vile, Kibukila Mutetezi haiko vile, eh? Kibukila Misau Benyi. Mon général, vraiment, salutations à vous.
Kabisa ni mzuri sana wa ndugu zetu ambao kabisa mnakuwa mukitetea udongo wa mama zenu, udongo ya mababu kabisa. Hapa mnafanya kitu ya mzuri sana kabisa. Wazalendo wanasonga mbele, Kongo ni yetu kabisa, bila shaka kabisa, hakuna kurudi nyuma, ni songa mbele moja ya hatari. Wale wa askari wa FARDC ambao walinyang'anyiwa vifaa vya vita wote wako chini ya mamlaka ya wazalendo, na wamewaambia kwamba nyinyi hamtaingia kuvita na hamuyakuwa na morali, lazima mwende kwanza kubrassage. Njo balienda kule kabisa yulu mumilima kule, bazalendo banenda bafundisha vita. Bazalendo banenda fundisha FARDC vita, anabambia nyie hakuna kitu kingine, mupande murongo mwingie kabisa kumustari kule, tupande milimani, twende tubafunze vita na tubafunze kabisa gisi gani ya kupigana. Na hapa kabisa wazalendo wanawapandisha kabisa wote kwa pamoja, wanaenda porini kujifunza vita. Yaani ni kusema waenda wapatia morale ingine yenye itakuwa sasa morale ya patriotisme, ya kupenda nchi, isikuwe tena ya franga. Na hapa kabisa msaliti wote iko wanaotoka nje. Tulishaona basaliti yote ya Bukavu, tulishabaona. Yes, na nyinyi wote mshabaona. Tulishaona basaliti yote ya Beke, basaliti yote, basaliti bote, batraîtres balishajitosha inje, na badada benye balijitosha inje nao bashajulikana déjà. Hapa tulishayua ngoye bitu yote binakuwa na échange yake, najua vile. Acha nikwambie tu kama ngambo za Lubero kabisa, ndege za Sukhoi zinaendelea kufanya gaffe, ziko zinapiga kabisa huku ngambo za Luofu kabisa. Luofu kwa sasa imekuwa kabisa ni shamba la vita, zone rouge. Na hapa nikikwambia tu kama huku ngambo za Kanyabajose, Kanyabayonga nako kunasikilikana masasi yulu ya milima ya Kanyabayonga. Ni kusema mpaka hivi kabisa kungali contre-attaque na wa FARDC pamoja na wazalendo wa CMC wanaendelea kufanya maattaques sur attaques hapa mu point de la Rutshuru. Donc nikwambie tu kama vita inaendelea pande zote, pande zote, ila hapa mjini Goma calme iko kabisa ya mzuri sana. Kwa usiku wa leo mjini Bukavu kulisikilikana masasi kabisa, ngambo ya Muhungu kule kulisikilikana masasi, ngambo ya Labotte kulisikilikana masasi, na hata hii ngambo ya Pajeko nako kulisikilikana masasi ya mingi, na watu walipiga ndebe zabo kusema ya kwamba wamwizi wanaingia. Sasa utasikia masasi ya na hawa wajamaa wako pale, manake ni wao tu waliingia na kuingilia watu. Yaani unaona kama mambo iko matata kabisa katika muji wa Bukavu, na inawezekana wewe haukusikia, wengine walisikia. Hapa kabisa habari zetu niliwaambia kama mjini Bukavu, macho yangu iko pale, kamera yangu iko pale, na hapa ninapata habari moja kwa moja pale pale. Habari za Bukavu zinatufikia na tumeona tutakuwaje. Nikwambie tu kama Bukavu kuna baba mmoja hapa kunani hapa kuwafu kugarale, alishimama mbarabara akaambia hawa wandugu aseme, nyie munakia ongoza watu wenye waongoze wake papa balimupa fimbo huko ngambo ya Garale hapa kuistem. Mi nakwambia alipata fimbo, yani fimbo ni fimbo kabisa. Alikula yake, alikula fimbo baba, siwe kama iko mzima kwa muda huu, lakini basi nimpatie pole kwa fimbo ile aliyokula. Unajua watu wengi wanakuwa wenye kusema sana. Nitawaambia ndugu zangu, musiwe na masemi ya mingi sana mbele ya hawa, ili kwamba msije mkapate fimbo. Yani unajua wanatia fimbo mbele, lakini banasemaka hivi, unampiga imbwa fimbo, kumbe unamzoelesha. Kesho hataisikia kama ile ni fimbo, ataona kama ni msigati uko unampiga. Msigati unaijua? Msigati ni ile.
Ni ile mti ya muhindi ile tulikuwa tunakula tungali watoto, tunasema ni mua, kumbe haiko mua, ile ni msigati. Sasa acha nikwambie kama huyu baba alishimama kubarabara akawatolea Swahili, akawaambia sasa nyie muko munakia ongoza watu benye baongoze wake.